Naitwa Anaclet Lucas Nyilela, ni mkazi wa hapa mtaa wa shule ya Tanga. Nakumbuka mnamo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza nilipata taarifa kwamba ndugu yangu mdogo wangu ambaye anaitwa Dickson Lucas Nyilela haonekani mtaani na pale mahala anapoishi. Majirani walinipa taarifa hiyo, nami nikajaribu kwenda pale anapoishi. Nilikuwa na jirani yangu mmoja anaitwa Lazarus Moyo. Tukafika pale, tulikuta kufuli imefungwa kwenye mlango wake, lakini tukajaribu kuchukua kijiti labda kuinua pazia la dirisha. Tulipoangalia ndani, kweli huyo mtu hakuwepo. Lakini kwa maelezo ya majirani wanasema wao hawajamuona pale tangu tarehe 1, tangu walipomuona tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, yani siku ya mwaka mpya ile. Alitoka akiwa katika mavazi ya sio ya kazi, mavazi ya kawaida ya mizunguko ya kawaida ya siku ya sikukuu. Kwetu sisi ni familia ya watu 14, lakini yeye ndo wa mwisho wetu kwa kuzaliwa.
Ana umri gani?
Umri wake ni miaka 46. Ni mtu mzima. Tatizo ambalo anaishi nalo yeye ni bubu, lakini kwa tatizo ambalo labda lilimkuta kwa kipindi hicho hakukuwa na tatizo lolote kwa maelezo ya majirani na mimi mwenyewe ninavyojua, halafu na hata familia yetu inavyofahamu, hakuna tatizo lolote ambalo pengine limemsababisha aondoke. Nilipopata taarifa hiyo, nilijaribu kuwasiliana kwenda maeneo ya jirani ambayo yeye amezoea kwenda labda kushughulika shughuli ndogo ndogo, na labda maeneo ambayo alipenda kwenda kubadilishana mawazo na ndugu majirani na marafiki. Lakini taarifa niliyopata walisema hawajamuona nao kuna siku kadhaa tangu wamuone. Basi baada ya hapo niliamua kutoa taarifa kwa kiongozi wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa. Kwa nyingine, baada ya kuwasiliana na mwenyekiti wa mtaa, alisema umeuliza labda kwa ndugu na jamaa. Nikaambia nimeuliza kwa wachache na naendelea kuuliza, maana wengine sina namba zao. Nilifanya jitihada za kutafuta namba za wale ambao sina namba zao, na nilipata zile namba nikawasiliana nao, lakini hakuna mahala ambapo ndugu yupo akasema labda kwa siku hizo alionekana kule. Lakini baada ya hapo hiyo ilikuwa hiyo tarehe 7. Ilipofika jioni ya saa 12 nilikwenda kituo cha polisi nikatoa taarifa pale polisi, na walinipa kibali cha kuendelea kumtafuta kwa maana ya RB. Kwa maelezo ya majirani waliomuona mara ya mwisho anatoka, kuna namna mbili wanavyosema. Kuna wengine waliomuona wanasema siku ile walimuona akiwa amevaa track nyeusi, akiwa amevaa full suruali na shati yake. Lakini kuna wengine wanasema kwamba walimuona akiwa amevaa suruali nyeusi, shati nyeupe, mikono mifupi, alivaa buti na alivaa kofia aina ya pama. Huo ndo muonekano wake wakati mara ya mwisho wanamuona. Kwa mtu yeyote ambaye anaweza kumuona yule ndugu yangu, yeye kwanza nianze kutoa muonekano wake kama atakuwa amebadili labda mavazi haya ambayo nimeyataja. Yeye muonekano wake ni mweupe, mfupi, lakini ana kipara. Akiwa amevua kofia ana kipara, lakini ni bubu, yeye haongei kwa muonekano wake. Kwa hiyo atakapomuona mtu mwenye namna hiyo, basi asisite kunitaarifu kupitia namba hii 0719 880 920. Lakini anaweza katoa taarifa kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa ule au kijiji, na ikiwezekana anaweza kutoa taarifa kituo chochote kilicho cha polisi kilicho karibu naye.
Anaitwa Paulo Rafael Ndunguru, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tanga ambaye anaishi kijana huyu aliyopotea. Taarifa ya kupotea kijana hii kweli nilipokea kwa masikitiko makubwa, sababu ni kijana ambaye namfahamu, ambaye hana makuu na mtu, ambaye huwa anajifanyia shughuli zake mwenyewe za kujipatia kipato kila siku. Nikapokea taarifa kwa miongoni mwa kaka yake na huyu kijana aliyopotea, kaniarifu kwamba kuna tukio la kupotea kijana. Tuna kama kiongozi nilitumia jitihada ya kuanza kutafuta, nikaita mabalozi wangu, Nikamwambia hebu tuangalie sehemu ambazo alikuwa anapita pita huyu kijana akifanya shughuli zake, lakini jitihada hazikuzaa matunda. Tuliendelea kuwasiliana na familia, lakini isitoshe kama kiongozi niliita mkutano wa vitongoji viwili, kitongoji cha Milo ambaye ni ng'ambo na ng'ambo na hapa alipokuwa anaishi huyu kijana, lakini pia kitongoji cha Handeni hapa alipoishi kijana, na mkutano tulifanyia hapa. Wananchi walipokea hiyo taarifa kwa masikitiko makubwa, lakini hatukuishia hapo, tukapitia maazimio tuanze kumtafuta. Tulipokea mchango wa wananchi wa mawazo, akasema basi tuanze kutafuta hata japo kwenye mapori tunaweza tukaangalia, labda pengine yawezekana kuna tukio labda lilimkuta na nini. Na mimi kama mwenyekiti nilitoa taarifa kwa baadhi ya wenyeviti wa kata zinazozunguka kata ya Tanga, nao kama walimuona, waliwahi kumuona labda sehemu fulani amepita, watupe taarifa na namba za simu. Nitoe rai kwa wananchi wa mtaa wa Tanga na kata inayotuzunguka kata ya Tanga, kama watagundua taarifa ya huyu kijana ambaye amepotea, sababu ni kijana ambaye anafahamika, kama watagundua taarifa kuna mahala yupo, aidha wakagundua tu labda ishara fulani, watupigie simu. Namba zangu za simu ni 0672 84 05 33, hiyo ni Tigo. Aidha unaweza katoa ripoti kwenye kituo chochote cha polisi ambacho kipo jirani na hapo ulipo ukasaidiwa, na hapata kuwa na jambo lolote ambalo linaweza likanani, sababu wewe utakuwa ni msamaria mwema, umetusaidia kwa namna moja au nyingine kutoa ripoti zake.